Ambayo mlikuwa mnaenda kucheza nayo?
Kusema ukweli, kwa Dodoma Jiji wanavyocheza na kocha Mecky Maxime alikuwa na mfumo mzuri wa kuheshimu watu timu kubwa, sijatarajia kama itapatikana goli zile. Kwa sababu unajua mtu kama kocha Maxime anakuwa na nidhamu sana anapocheza na hizi timu kubwa za Simba, maana yake anakuwa na hilo. Kwa hiyo jana ni sehemu tu ambayo yeye amekuja kujipoteza au amepotea katika ule mfumo alioingia nao na kwenda kukamia zaidi. Unajua 90% kilichompoteza jana Mecky Maxime nadhani ni ile iftari aliyokula.
Ndio.
Kwa sababu kabla ya mechi Alhamisi alialikwa akale iftari sehemu na wachezaji wake, na ile ndio kimemponza. Na sisi tumeingia jana tukawa tunajua hii iftari ambayo amekula na hawa wabaya wetu hawa, sisi ndio tunaingia sasa kwa kumuonyesha kwamba zile hizi sita zilikuwa zinakuhitaji wewe. Sasa umekukaribisha ule naye iftari, ngoja aipate. Kwa hiyo ndio maana tukamuonyesha yule kwamba tuna uwezo wa kufunga magoli mengi na tuna uwezo wa kutokufunga magoli mengi kwenye ligi. Lakini kusema la ukweli, Maxime jana, Dodoma Jiji jana walikuwa na nidhamu na wasingeenda kula iftari kule Jangwani, wasingefunga goli zote zile.
Asa futari zinahusikaje?
Sasa tuna hasira nao hawa katika watu ambao wamesababisha yani tusiangalie dabi.
Uwe mkweli tu Jabiri.
Kwa hiyo ndio maana naam.
Jabiri, uwe mkweli wana. Dodoma Jiji kutoka walipopata ajali unajua hawajakaa sawa.
Ukweli ndio huo.
Hata uwanjani performance yao ile kutoka ukiangalia ile performance yao ya mwisho kabla hawajapata ajali dhidi ya Namungo sio hii ambayo wanaonesha sasa kutoka siku zile walipopata ajali mpaka sasa. Yaani wanacheza lakini hawako sawa bado.
Yeah.
Sasa Simba imekutana na timu yenye matatizo. Timu yenye matatizo, tatizo lao ndo limewafanya wakafungwa. Unaangalia kabisa wachezaji wanacheza lakini akili zao kama hazijatengamaa vizuri, fitness bado ile timu. Kwa hiyo mimi naweza kuitetea kwa upande huo. Na Simba wakipataga timu ya kinyonge basi huwa wanaunguruma sana, lakini ukiwatangazia tu mbele kwamba bwana kuna Yanga yule pale pale timu hakuna.
Lakini ndugu yangu,
Wameionea Dodoma kutokana na matatizo yao. Yaani Simba amemfunga Dodoma kutokana na matatizo ya walioyapata ya ajali. Ndio nao wametumia advantage hiyo, hawajakumbuka hata kama watu wana matatizo wenyewe wamepiga tu.
na ndio maana yake kusema hivi, unaona sasa utofauti wa mshabiki wa Simba na wa Yanga.
Ndio.
Wa Simba darasa, wa Yanga darasa la 7, wa Simba degree.
Kwani uongo kweli? Hapa futari imeingiaje pale?
Kwa sababu gani unajua?
Asa pale futari imeingiaje? Si bora mimi hilo kwa sababu ya ajali.
Unajua kwa sababu gani? Tayari mimi kanuni inanikataza kuwa na matatizo kuingia uwanjani, uruhusiwi. Kanuni inakataa. Sasa kama na matatizo ameingiaje uwanjani?
Kwani matatizo ya milele yale?
Yes, ndio hilo maana yake unapokuwa.
Ndio bado hawajakaa sawa, wewe ndio umewakuta kati bado hawajakaa sawa, ndio maana umewafunga. Lakini wale Dodoma ninavyowajua mimi Dodoma, kama angekuwa sawa sawa, Simba hawezi kupata goli 2 kwa Dodoma Jiji.
Basi tuseme ubaya bwela.
Ubaya ubwela unakimbia mechi, ungekuwa ubaya ubwela unaleta mechi.
Amekutana. Sasa nakimbia mechi.
Ukisikia Dodoma uwanjani, huo ndio ubaya ubwela.
Alafu ukisikia wazee wa Yanga Afrika.
Ukisikia Yanga Afrika haujafanya mazoezi mbio.
Unakimbia, lakini kisha kukimbia ni kanuni ambazo zipo. Kwa hiyo lazima tukubaliane, nchi inaendeshwa katika utaratibu na ligi inaendeshwa katika kanuni. Ukivunja kanuni, sababu tarehe 8 iliyopita kanuni ilisababisha pia kanuni ukaifuata mwenzangu. Tarehe 8 hii na mimi nifuata kanuni. Na kwa nini Simba na Yanga na kwamba tarehe 8 tu?
Jabiri kuna kanuni, Jabiri kuna kanuni na utaratibu. Unajua sisi kweli kanuni inaruhusu timu mgeni akafanya mazoezi angalau siku moja kabla ya mchezo. Lakini utaratibu wa nchi hii, hata ukiwauliza hata wachezaji wao ambao walikuwa wanacheza zamani, Simba na Yanga wanapokutana, labda Yanga anaenda Zanzibar, Simba anaenda Morogoro. Utapiga kambi yako kwa tunakutana siku ya mchezo. Hakunaga utaratibu wa mazoezi ya mwisho Simba na Yanga. Sema ule mzigo ulikuwa mzito. Watu wakachungulia wakaona hii ngoma nzito, wakaona hapa tutafute sababu gani tusicheze mechi.
Wastara huyu hataki.
Yanga wapo uwanjani, wakaenda kuchokoza, ukatokea ugomvi pale, wakapiga picha. Picha ambazo muhimu hazijapigwa ni ile basi ambayo ilikuwa nusu watu, nusu mbuzi.
Basi achana nako. Sio mada yetu.
Haijapigwa picha.
Tusisahau bwana jana. Tutazungumzia magoli 6 ya jana ambayo ameenda kuifanya nchi hii sasa kuwa na IVP wa Ivory Coast na kuwa mfungaji bora ambaye anaongoza kwa sasa. Kwa sababu hapa karibuni hapa alikuwa kuna mtu alikuwa anaongoza dereva bodaboda mmoja alikuwa anazungumziwa sana. Anaongoza kwa magoli mengi, lakini sasa hivi tayari zile tambo zote Charles Ahoua amekuja kuzishusha kwamba mimi nimetoka mbali na nimekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi. Naonyesha ninamwacha mbali, mechi sawa, magoli tunaachana tofauti. Kwa hiyo ile kitu ambacho kimetokea jana inatakiwa watu wengine pia wajifunze ambao wanakuja kukutana na Simba.
Ndio.
Na hii sio salamu kwa Yanga. Hii ni salamu kwa timu ambazo zinakuja kimataifa. Kuanzia tarehe 2 na tarehe 8 hapo kwa Mkapa, na vile vile na baadhi ya mechi ambazo tutacheza ugenini. Unajua hapa alipo mimi naongea sasa hivi, lakini hapa nina passport kwa ajili ya kusafiri. Lakini mwenzangu hapa hawezi kuwa na passport, aende wapi?
Okay.
Hakuna mwana Yanga ataenda. Mimi kesho kutwa naondoka zangu.
Wastara.
Kwa hiyo naongea na watu ambao kidogo wako Tanzania na mimi niko mbele.
Sawa, tena tukamsikia pia hapa Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba, wakati Jabiri Musa mwenyekiti wa video akisema zile goli 6 ni salamu kwa Almasri. Kwa upande wa Ahmed Ali anasema zile goli 6 zilipaswa kwenda kupigwa Mwananchi, lakini Dodoma akajileta tu. Imekuwaje kwaje hapa akielezea na mwenendo wa kikosi hiko baada ya ushindi wa mabao 6 ya hapo jana.
Tumepata ushindi na rekodi ikae sawa sawa. Huu ndio mkubwa zaidi katika ligi kuu msimu huu tangu kuanza kwa ligi kuu ya NBC 2024 2025. Wameshawahi watu kushinda, lakini ilikuwa ni 6-1. Hii ni 6-0. Maana yake ni kwamba Simba Sports Club tumeandikisha ushindi mnono zaidi, tumeandikisha ushindi mkubwa zaidi na tumekuwa timu ya kwanza kupata ushindi mkubwa zaidi katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Ni sisi malengo yetu msimu huu sio kutoa mfungaji bora wala sio kutoa nani bora. Hatutaki individual nini wanaita individual prize. Hatutaki hizo tuzo za mtu binafsi binafsi. Tunataka tuzo za timu nzima. Tushachukua sana haya matuzo ya mchezaji binafsi binafsi, mchezaji mmoja mmoja. Tunachokitaka msimu huu ni tuzo ya Simba, ni tuzo ya klabu kwa maana ya ubingwa. Kwa hiyo kwenye kupigania huko ubingwa tunaweza tukaokota tuzo ya kipa bora nani Musa Kamara, lakini tumeona vile vile kiwango cha hali ya juu cha Ali Mapenati. Mechi ya tatu anadaka bila kuruhusu hata bao moja, akatoka akaingia Abel Hussein. Kuna mfungaji bora, kuna bado kiungo bora wa ukabaji Kagoma. Kwa hiyo kusema kweli tunastahili vitu vingi sana msimu huu, lakini target yetu kubwa wakati huu ambao tunajenga, msije mkasahau kama tunajenga timu jamani, msije mkahadaika na mafanikio tuliyokuwa nayo na ubora tuliokuwa nao. Tupo kwenye phase ya tatu ya ujengaji wa timu. Tuna phase 10. Hii ndio phase ya tatu. Sasa bado sijapokea ripoti ya madaktari ya kuonesha atakaa nje kwa muda gani. Nikishapokea hiyo taarifa nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwajulisha. Lakini ninachoweza kuwathibitishia ni kwamba wataalamu wetu wanapambana kuhakikisha kwamba anarejea uwanjani kwa haraka sana, kwa sababu huko mbele tuna kibarua muhimu na kibarua kigumu kweli kweli.
Haya, huyu ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kuelezea kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hiko baada ya ushindi wa hapo jana dhidi ya Dodoma Jiji. Akasema jamani, msisahau kuna phase 10 za kujenga timu na Simba hapo ilipo ipo katika phase ya 3, Ahmed Ali.
10. Yuko phase ya 3.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo amesisitiza, wao hawataki tuzo za mtu mmoja mmoja, wanataka tuzo ya timu kwa maana ubingwa wa ligi hiyo.
Moja.
Tuje sasa katika tuzo ya mtu mmoja mmoja, mbali na Musa Pemben Kamara ambaye anaongoza kwa clean sheet hivi sasa kwenye ligi kuu, lakini jana tumemwona Jean Charles Ahoua akiweza kufunga mabao mawili na kufikisha idadi ya mabao 12. Amesema wao hawataki tuzo binafsi. Kwa hiki ambacho kinaendelea, kuna namna ambavyo Prince Dube ama Clement Mzize wanaweza kuja kumovertake na kukaa pale kileleni.
Na hiyo inawezekana kwa sababu Jean Charles Ahoua yeye ni namba 10. Kina Clement Mzize na Dube wao ni namba 9, ambao namba 9 wao ndo mara nyingi sana huwa wanafika sana kwenye box kuliko nani namba 10. Kwa goli mbili sio nyingi kwa sababu mtu anaweza tu akakutana na timu dhaifu kama Dodoma Jiji vile ilivyokuwa jana, akampiga mtu goli 6 na yeye akapiga hat-trick, akaenda kukaa juu magoli 13. Kwa hiyo magoli mawili kwangu mimi hayanishtui sana kwa sababu ukiona mchezaji mwingine anaongozwa kwa magoli basi ujue Yanga haijacheza.
Lakini sasa hivi mzani uko sawa sawa. Yanga amecheza mechi 22, Simba pia amecheza mechi 22. Kwa hiyo hakuna gap la mechi baina ya Simba na Yanga.
Ni kweli hamna gap la mechi, lakini ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naona kwa huwa yeye amedeserve kufika pale, lakini mimi binafsi kama wachezaji wangu Prince Dube na Clement Mzize nawapa 70%, 30 namwachia Ahoua, lakini kwenye hili bato mimi naona bado Bado lipo vizuri kwa sababu ukiangalia zimebakia mechi kama 8 kama sikosea au 9.
Mechi 8.
Mechi 8 zimebakia. Kwa hiyo mechi 8 inategemea unakutana na nani na unamfunga goli ngapi. Na kwenye magoli mengi Yanga tunaweza kumfunga mtu goli 6, 5, lakini Simba hii nadhani ni kama mechi ya 3 au ya 4 ambayo imepata magoli kuanzia 5. Kwa hiyo kiatu bado kinatakiwa sana na timu yangu. Sisi bado tunataka kiatu, tunataka mchezaji bora, tunataka na kombe lenyewe kabisa. Kwa hiyo kwenye hili bato la sasa tunataka nusu, sisi tunataka vyote, mchezaji bora, tunataka kiatu, tunataka na kombe lenyewe.
Nyie hamtaki nusu nusu.
Kwa hiyo bado maana naona bado liko bichi kwa sababu mechi ni nyingi na inategemea unakutana na timu gani unamfunga goli ngapi.
Umezungumza kuhusiana na position ambazo wanazocheza Jean Charles Ahoua sambamba na Prince Dube ambaye ni striker kwenye kikosi chenu.
Yes.
Lakini msimu jana tulimuona Stephane Aziz Ki akichukua kiatu wakati si striker pase alikuwa akicheza nafasi ya kiungo.
Yes, ndio.
Kwa nini msimu huu si Ahoua kwa kile ambacho anakifanya?
Ni season mbili tofauti. Kila season imekuja na approach yake. Approach ya mwaka jana ilikuwa ni ya Aziz Ki na alikuwa kwenye ubora. Ndio maana nasema ni atafunga magoli mengi kutokana na ubora wa hiyo situation ambayo yupo. Kwa hiyo situation ya mwaka huu imewafavor sana kwenye namba 9 za Yanga kuliko hii namba 10 ya Simba. Kwa
Akiwa star, mkumbushe kwamba Simba amebakisha mechi moja nadhani ugenini. Zilizobakia nyingi itakuwa ni hapo. Hebu liangalie eneo nalo.
so shida kuwa ugenini.
Tunakumbushana tu. Msijitaulishe kwamba uwanja wa KMC huo unapokeaga magoli mengi sana.
Ukumbusho ni kawaida, lakini ukiangalia, lakini kaka Jabiri, ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba inaonyesha kabisa jana mmekutana na timu ambayo haina quality. Yaani Simba jana ukiangalia mechi ambayo wameshinda zile goli 6, Simba walifanikiwa kuvunja mistari yote ndani ya timu ya Dodoma Jiji. Kiungo, backline, mbele, yani walikuwa wanapita kiurahisi sana timu ambayo ilikuwa haina defense, imekufa, kiungo kimekufa, yani kote walikuwa kwa hivyo. Na hiyo imetoka kwa sababu gani? Angalia tu shoot on target ambazo wamepiga Dodoma Jiji. Kapiga shoot on target moja, Simba kapiga shoot on target isiyopungua 8 plus. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kasa ile timu ilikuja na ilikuwa dhaifu. Dhaifu, ndio maana wakapata magoli mengi na hawakutoka jasho sana jana Simba.
Nani Akili amezungumza hapa shabiki wa Yanga mwenzako Omar Kisarazo kuhusiana na kile ambacho kipo, na amesema wao kwa maana Young Africans wanahitaji kila kitu, wanataka tuzo binafsi, wanahitaji pia kombe. Ukitazama na ushindani ambao uko nao wewe kwa maana Yanga sambamba na wapinzani wenu Simba, hiko kitu cha kupata tuzo zote na kombe unakiona kikiwepo kwa urahisi ama kuna ugumu ambao mtaenda kukabiliana nao hadi kufikia kutetea hivyo ambavyo mnavihitaji?
Cha kwanza nikianza na kombe hilo najua kila mtu anajua kama Yanga Afrika sisi hatuna mpinzani katika hii ligi kwenye swala zima la kugombania ubingwa. Cha pili ni kwamba kwenye hizi tuzo labda mfungaji bora atatoka Yanga Afrika. Tena vita itakuwa ni kali, yote itakuwa inahusisha wachezaji wa Yanga. Yeah. Huyo Ahoua alitangulia zaidi ya magoli 5 nafikiri kipindi ligi inaanza. Akati hatujajua yeye ni mchezaji wa aina gani. Ukiangalia katika wafungaji wa magoli pale mbele, ukichukua magoli ya Ahoua, ukichukua magoli ya Clement Mzize na Prince Dube, kwa mmoja mmoja, utagundua kama Jean Charles Ahoua ana penati nyingi sana alizopiga. Magoli yake mengi ya penati, mipira ya kutenga yani. Lakini hawa wengine wamefanya juhudi zao binafsi mpaka kupata yale magoli 10. Ninavyozungumza magoli 10 ya Prince Dube hana penati hata moja. Ninavyozungumza Clement Mzize sikumbuki kama ana penati hata moja. Hana penati hata moja. Kwa hiyo hauwezi kumshindanisha mchezaji wa aina hiyo Ahoua na ukamfananisha na Clement Mzize. Mzize anacheza, anafunga katika mechi zote ngumu, anafunga mechi ambazo sio ngumu anafunga. Lakini huyu Ahoua kwenye mechi ngumu haonekani. Ni mchezaji ambaye ana perform pale timu inapokuwa ina mafanikio kwenye huo mchezo. Naye ndo ana perform, anaonekana. Lakini huwezi kumuona yule mchezaji kwenye mechi ngumu. Kwa hiyo mchezaji wa aina hii hawezi kuwa MVP, mchezaji wa aina hii hawezi kuwa mfungaji bora kwenye hii ligi. Hii ligi ni ngumu sana.
Lakini tuliona msimu ule na Fiston Mayele anachukua sambamba na Saido Ntibazonkiza.
Saido, yeah.
Saido alikuwa anafunga penalti na mwisho wa siku akaenda akapata kiatu. Kwa nini sio kwa Ahoua?
Saido alinufaika kwenye mechi mbili za mwisho. Kwanza alikutana na timu ambazo zimekata tamaa, ambazo tayari zilikuwa zimeshuka. Kwenye mechi moja akafunga magoli 6, kitu ambacho kimahesabu ya kawaida sio sawa, lakini kwa sababu mpira ulichezwa, na sisi wana michezo tukakubali.
Lakini hauwezi kufunga goli 6 kwenye mechi moja kwenye hii ligi. Amefunga goli 6, kila goli akipiga, kila shuti akipiga, hata yeye katikati ya uwanja goli. Wamecheza Simba na Coast pale uwanja wa Uhuru. Kila shuti ambalo anapiga Saido chuma. Iwe faulo, iwe ametani kutoka katikati ya kiwanja akipiga goli. Kwa hiyo ni magoli ambayo sisi kama wananchi tulikuwa tunaona sio magoli. Lakini kwa utaratibu wa soka ni goli. Kwa hiyo tukakaa kimya tukaheshimu mpira. Kwa hiyo ndio kilichotokea, lakini kiukweli Saido hakuwa na uwezo wa kubato na Mayele kwenye kile kiatu, na ndio maana Mayele alikuwa anaenda Kongo, ikabidi ailishe abaki kwa ajili ya kupigania kiatu chake, akaenda kucheza dhidi ya Prison, na asinge, kama angeenda Kongo manake angekosa hata kile kiatu cha kulia, maana Saido alipewa cha kushoto kwa sababu magoli yake mengi yalikuwa yana utata.
Haya, huyo ni Akili Mali Makame, Akili Makame akiweza kuzungumza kwenye kile kilichopo kwenye mbio za ufungaji bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa maana baina ya Jean Charles Ahoua wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube wa kikosi cha Young Africans. Kwa upande wako unaona kati ya wachezaji hao ambao wako nyuma ya Jean Charles Ahoua, nani ambaye anaweza kumpa challenge nyota huyo wa Simba katika mbio?